Usitumie manual. Ndio, usitumie modi ya manual. Asilimia 99 ya watu wengi wanatumia modi ya manual wakiwa wameaminishwa huko waliposoma kwamba ukitumia manual ndo pro na ukitumia modi zingine wewe unakuwa huelewi kamera, kitu ambacho 100% ni uongo mkubwa kabisa. Mimi nakwambia usitumie modi ya manual. Kama haujui modi zingine zinamaanisha nini na zina matumizi gani, usitumie modi ya manual. Hello, mambo vipi? Reggie hapa. So kama ndo mara ya kwanza unafuatilia channel hii, welcome. This is Reggie Masai aka Director Masai. Na kuwa nahusika na mambo ya film, picha, video na vitu kama hivi vinavyoendana na content creation. So kama ni mara ya kwanza unanicheki, usisahau kusubscribe hapo, kushare na kucomment anything, share tuweze kwenda pamoja. So kwa muda mrefu watu wengi wamekuwa na misconception kwamba wanaotumia manual ndio watu ambao wanakuwa wanajua kamera sana, na wanaotumia hizi modi zingine wanakuwa wenyewe hawajielewi. Lakini mimi nakataa, naenda kinyume kabisa kwamba mtu anayetumia hizi modi zingine ndio mtu anayekuwa anaelewa sana kamera kuliko mtu anayetumia manual. Watu wengi wanaotumia manual wamekuwa ni watu wa kukrem, wamekremishwa, wameambiwa kwamba manual sio ndio moja ya matumizi ya pro, lakini sio kweli, kwa sababu asilimia nyingi sana za watu wengi wanaotumia hizi cameras, hizi modi za P sio nini hawazigusi kabisa. So nadhani kama hizi camera manufacturers kwa upande wa Tanzania wangetengeneza kimodi hichi kiwe kama pembe tatu ambacho kina manual tu, kina nini, zingine zote wazikate, yani ingekuwa kama ka shape kama cha pembe tatu hivi, waondoe hizi functions zingine, kwa sababu modi kama P watu hawazitumii, modi kama A watu hawazitumii. Yani kuna vitu vingi hapo unakuta watu sio kwamba hawazitumii, kwa sababu pia hawaelewi zinafanya kazi gani. Kwa kuna msemo mmoja unasema kwamba kama haujui kamera vizuri basi kamera inakuwa imeshakuzidi akili. So kuna watu wengi sana kamera zimewazidi akili. Yani unaweza kuona kamera ni kifaa kidogo lakini kina asilimia kubwa sana ya watu wengi kimewazidi akili, kwa sababu kuna vitu vingi tu unakuwa huvijui, lakini ukiwa unavijua baadhi ya hivyo vitu, wewe ndio unakuwa sasa umeizidi akili kamera, unaicontrol unavyotaka. Na asilimia kubwa hivi vitu vilivyowekwa ni ili kukurahisishia, kukuokolea muda. Kwa hiyo kuna watu wengi tunatumia muda mwingi kufanya setting kutokana na vitu ambavyo hatuvijui. Ingekuwa tunajua vitu vingi tumesharahisishiwa. Kamera imeturahisishia vitu vingi sana hapa ili tuweze kufanya kazi kwa haraka haraka. Lengo ni kufanya kazi kwa haraka haraka ili kuweza kuokoa muda. Okay, so leo tutaenda kujifunza kila mode katika kamera inakuwa inafanya nini, kila herufi kwenye mduara inakuwa ina maana gani, na ili uweze kutumia pia wewe usiwe na hiyo mindset ya kuclaim kwamba manual mode ndo mode tu pekee ya kutumia. Okay, so na mode namba 1 ni mode ambayo beginners wengi wanaipenda, inaitwa automatic mode. So automatic mode pia sio mode tu ya beginner. Hii ni mode ambayo inaweza kumkuta mtu yoyote kwenye scenario yoyote. Hii ni mode ambayo inakuwa ina vitu vingi sana viko ushasetiwa automatically kutokana na environment ilivyo. So kitu kamera inachofanya, ina detect environment ulioko, then ina set kila kitu kutokana na mazingira ulioko. Kama upo kwenye giza inaongeza ISO, inafanya nini ili mradi kupata mwanga mzuri uweze kupiga picha yako ama video iweze kupata mwanga wa kutosha. So hii ni mode ambayo kamera yenyewe ndio inafanya full control ya kila kitu. Tunaongelea kila kitu, tunaongelea exposure, tunaongelea ISO, tunaongelea shutter speed. Kwa hiyo vitu vitatu hivi kamera inakuwa inavifanya vyenyewe ndani ya body. So hiyo ni mode ambayo inaitwa automatic. Ukiangalia kwenye knob pale ama kwenye hii knob ya kuzungusha hizi mode, unakuta yenyewe imeandikwa A ama auto kwenye kamera zingine. Sana sana tutaangalia kamera mbili ambazo zenyewe zinakuwa hizi knob, hizi module ya kuchange kutoka kwenye manual kwenda kwenye setting nyingine, yenyewe zinakuwa kama zinafanana. Kwa hiyo kwa Canon imeandikwa A ama auto. Kuna baadhi ya kamera imeandikwa auto, zingine zimeandikwa A ya green, zingine zimechorwa tu kibox cha green. So hiyo ndo auto. Another mode ni aperture priority. Kwenye baadhi ya kamera ni A na kwenye Canon imeandikwa AV. So hii ni mode ambayo, mode ya A, hii ni mode ambayo unachoweza kufanya wewe ni kamera inakuruhusu control to aperture, control to A. Kwa hiyo aperture ni kipimo kinachotoka kwenye lens. So kama bado hujasoma aperture triangle, is better ukaisoma. Kuna video imetoa hapo inahusiana na aperture triangle. Nadhani link iko hapa juu, click then utaweza kuipata. Kuna link iko Juu hapa. Kama bado hujaisoma aperture, I mean exposure triangle, uelewi vitu, you better go and soma kwanza then you come back. So aperture priority kwenye Nikon imeandikwa A, kwenye Canon imeandikwa AV. So hii ni mode ambayo wewe unakuwa na uwezo tu wa kucontrol aperture. So aperture effect yake ni blurriness, inakupa blurriness kwenye picha. So kama priority yako ni kupata blur, then kamera inafanya automatic setting ya environment kutokana na sehemu iliyo. Kama inaagiza yenyewe itajua ifanyaje ISO, itajua ifanyaje na shutter speed. Wewe utakachukua unaweza kuchange ni blurriness ambayo ipo kwenye aperture. So utakachukua kufanya wewe ni kucheza tu na aperture. Kama unajua bana picha zangu nataka mimi ziwe na blur, then upo kwenye sehemu labda ni graduation nini, matukio yanaenda haraka haraka, then unataka upate picha yenye blur, una haja ya kuhangaika kuseti aperture then urudi uanze kuhangaika na ISO pamoja na shutter speed. So ukiweka tu mode ya A, una deal tu na therefore, kwa sababu utakuwa umeshaelewa mode yangu ya A ni aperture priority. Kwa hiyo unakuwa wewe kama uko labda kwenye graduation unataka upige picha zako zenye blur za haraka haraka, kwa una set tu unaweka mode ya A, then unachagua kiwango cha aperture unayotaka, unapiga zako tu picha. Kamera yenyewe inakuwa inakusetia ISO, inakusetia na shutter speed. So utakuja kurealize kwamba mtu anayetumia A anakuwa anaelewa sana kamera kuliko hao wengine ambao wanakuwa wanatumia manual, wanakuwa wamecram. So another mode ni P ama program mode. So hii ni mode ambayo kila kitu kinafanyika kwenye kamera except kitu kimoja tu ambacho ni ISO. So ISO ndo unaweza ukabadilisha, lakini mambo ya shutter speed na mambo ya aperture kamera ndo ina decide. Kwa hiyo P, ukiona mode ya P, jua unachoweza kufanya, changes unazoweza kuzifanya wewe kamera ilizokuachia ni kuhusiana na ISO tu, vingine vyote kamera inafanya. So hizi ni mode ambazo mimi mwenyewe nyingine sijazitumia, baadhi nimezitumia kwa kuzijaribu, lakini kama na wewe ukishazimaki, ukishaziweka kichwani, uko kwenye situation ya haraka haraka, unaangalia nataka nipate nini, nataka nipate maybe blurriness ama nataka ni control to light, vitu vingine acha kamera ya control, wewe ndio unafanya mwenyewe. Kwa hiyo hii ni mode nzuri sana. Nadhani matumizi sana ya hii, kama mtu anataka upige picha labda kwenye giza, labda kuna zile picha za usiku hutaki kutumia flash. Kwa mfano watu wanaofanya live concert, kuna picha wanazipiga kwenye mwanga ambao ule ulipo kwenye zile concert, yani huwezi kuintroduce flash yako. So nadhani hii mode ni nzuri kwamba una deal na ISO, na control ISO unayotaka, then kamera ina do the rest, inabadilisha settings zingine yenyewe. Hii mode nadhani ni nzuri. P program mode, hii mode itakusaidia kwenye situation kama hizo hapo. Kwa hiyo unakuja kurealize vile vile kama nilivyokuambia, wanaotumia hizi mode zingine ndio wanaelewa sana kamera, ndio ma pro kuliko wale wanaokuwa wanazitumia hizi mode za M. Mode nyingine ni manual mode. Manual mode ni mode ambayo watu wengi sasa hapa ndo tunaifahamu, yani ndio uwanja wa nyumbani. So hii ni mode ambayo itakufanya uweze kucontrol ISO mwenyewe, shutter speed mwenyewe una control, pamoja na aperture una control mwenyewe. So hii ni mode ambayo imekuacha wewe mwenyewe uchague unachokitaka, na ndo watu wengi wanapenda kuitumia hii mode, lakini ni vizuri ukajaribu kuielewa sana kamera yako, ukaweza kuachana na manual mode in case uko kwenye situation ambayo una change labda shutter speed, lakini unatakiwa tena urudi uchange ISO, uchange na aperture ili uweze kupata. So kama upo kwenye situation unaelewa, unakuwa unaelewa hizi knobs zina maana nini, hizi P nini, hauna haja ya kuhangaika. Una set tu kile unachokitaka. Kama unataka useti blur, una set tu blur kwenye mode ya blur, aperture priority mode A unaiweka, mambo yanaendelea. So manual mode ni mode ambayo kamera imekuacha wewe ufanye changes, ubadilishe ISO, ubadilishe shutter speed, ubadilishe na aperture. Kwa hiyo imekuachia wewe mwenyewe control manual mode. Manual mode watu wengi wanaifahamu. So mode nyingine ni mode inaitwa B ama bulb mode. So bulb mode ni mode ambayo kuna situation zinatukuta watu wengine wanapokuwa, especially unatumia manual, maana wanakupa full control ya kila kitu. Unapiga unakuta umeharibu setting, then ukipiga unaona kamera inachelewa kupiga picha, unabonyeza baadaye ina delay ndio inakuja inapiga picha baadaye. So automatically kamera unakuwa umeipeleka ISO mpaka kwenye kitu kinaitwa bulb mode. So bulb mode ndio hiyo B. Lengo la bulb mode ni kama watu wanaofanya astrophotography. Astrophotography ni watu wanaofanya zile picha za michoro ile, kama wanasema astronomy, yani michoro fulani hivi, kama wale watu wanaopiga picha za nyota, mawingu zile zinavyong'aa, ni mapicha fulani hivi, yani mapicha fulani yanawakawaka. Ama kama unapiga picha magari usiku, kuna magari labda huko lami, huko sehemu ambayo ni ya juu, Then ukitumia bulb mode ukapiga, na maana expo, nani inaji expose sensor inakuwa iko open kwa muda wa sekunde 30. Kwa hiyo unapiga picha kwa muda wa sekunde 30 na kwa then ina capture ile picha ndani ya sekunde 30. Kwa hiyo kama kuna kitu kilipita kama mstari wa rangi hivi, kinakuwa kimeuchukua, inatokea kama mstari mmoja wa rangi. Kwa hiyo kuna watu wanafanya decorations zile, wanachora chora, wanapiga picha, wanachora chora haraka haraka, alafu wanakimbia, picha inajipiga, inatokea kama michoro fulani hivi, inaitwa astrophotography. Au kama unataka kufanya hizo picha za decoration, unapiga labda magari yakitembea, zile taa zikiwaka, inatokea kama mistari hivi kwenye lami. Unapiga labda magari yamepita mengi, ukipiga maana inachukua sekunde 30 kurekodi ile picha moja. Kwa hiyo unaweza kufanya action nyingi pale ndani ya zile sekunde 30, then ina capture picha, inachanganya information zote. Hiyo inaitwa astrophotography, ama ndio ipo kwenye bulb mode. Astrophotography ni astronomy, ni wapiga picha wa nyota wale. Ndio wanapenda kuitumia bulb mode kwa ajili ya kupata hizo glow, vitu vinavyowaka, vinavyo shine. So hiyo ni B ama bulb mode. Kwenye baadhi ya kamera especially Canon kuna mode inaitwa CA ama Creative Auto Mode. So hii ni mode ambayo inajaribu kuintroduce kama filter mbalimbali katika kamera. Kwa mfano kuna kama VVD, kuna filter ya black and white, unapiga picha inatoka black and white. So hizi ni mode ambazo zimetengenezwa ndani ya kamera ili kuweza, kuna hapo hapo kwenye Creative Auto Mode CA kwenye Canon imeandikwa. Hii ni mode ambayo unaweza pia ukaongeza blur. Kuna baadhi ya vitu wamekupa pale vya kuchezea chezea, unaongeza blurriness ya picha ama unabadilisha inakuwa monochrome, ndio hizo zinakuja rangi za black nini. Ni hapo hapo ndani ya, ni kama unapata uwezo wa kuedit picha yako ukiwa ndani ya kamera, ndio maana inaitwa Creative Auto Mode. Kwa hiyo ni mode ambayo unafanya creativity ukiwa na kamera yako. Another mode ni SCN mode. Hii inaitwa shoot in scene mode. Shoot in scene mode, ama kuna Nikon imeandikwa scene. Kuna baadhi ya kamera pia imeandikwa tu neno scene. So shoot in a scene mode, hii ni mode ambayo unaiambia kamera upo kwenye mazingira gani. Kwa mfano kuna mode imechora magari, labda magari yanakimbia, unachagua. Kuna mode imechora family, ni labda uko na familia, inachagua. Kwa hiyo inakuwa inafanya, inaipa kamera priority ya kufanya face detection sana sana. Ukisema upo kwenye magari yanakimbia, inaipa kamera uwezo wa kufanya, wa kuongeza shutter speed iwe juu ili uweze kucapture picha ambazo ziko vizuri, usipate picha zenye motion blur. Kwa hiyo kutokana na scene uliopo unaiambia kamera bana, nipo kwenye scene fulani, au kuna scene nyingine hapo imechorwa kids, ni kwa ajili ya watoto, then unachagua hiyo hiyo hiyo. Au kuna nyingine imeandikwa sport kwa ajili ya, kuna nyingine imeandikwa flower kwa ajili ya maua. Kwa hiyo kamera ukishaiambia bana niko kwenye flower, kamera inajua ifanye nini, iongeze labda rangi za green, rangi za red, kwa sababu upo kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo tunasema ni kutokana na scene uliopo, scene mode. Hii ni inakupa, unaiambia kamera bana nipo kwenye scene fulani, kamera ndio ina decide ifanye nini. Okay. So hiyo ni moja ambayo hata kwa manual huwezi ukapata kitu kama hicho ambacho wewe mwenyewe ndio utajua ufanyaje. Sasa useme uongeze rangi, si ufanye nini. Nadhani umeona hapo tofauti mkubwa wa hizi mode. Mode zingine ukiangalia kwenye knob hapo unakuta kuna C1, kuna C2, kuna C3. So this C1, C2 na C3 hizi ni mode ambazo ni custom 1, custom 2 na custom 3. Custom 2 na custom 3 ni kitu gani? Hizi ni una ziko open, hazijaregister chochote, ni wewe unachofanya una register hizo information katika hizo mode. Kwa mfano labda wewe unafanya, labda unapiga passport wanafunzi shuleni mara kibao, unakuwa labda kazi yako imejulikana kila siku asubuhi upige wanafunzi picha. Then hiyo kamera unaitumia pia labda kwenye kufanya jioni unaenda kupiga picha uwanjani. Kwa hiyo unakuwa una kazi labda mbili tatu ambazo kila siku sasa kuliko uende upige picha darasani za passport then urudi uwanjani huku upige football labda usiku. Kwa hiyo utakuwa unabadilisha badilisha setting. So kama unajua mimi ili nisisee kubadilisha setting, unaenda custom 1 una register labda hizi setting ninazoweka hapa labda ISO 100, shutter speed 20, hizi ni kwa ajili ya kupiga picha darasani. Kwa hiyo ukija darasani hata uhangaiki tena kufanya setting, unagusa tu zile zile setting zako as long as upo kwenye the same same environment, unaweka zako tu custom 1, unajua hapa niko darasani. Then ukienda uwanjani jioni unasema custom 2. Kwenye custom 2 sasa pale una introduce setting ambazo zitaendana na zile mazingira unaokuwa unaenda. Kwa hiyo ukifika tena uwanjani unakuwa unajua custom 2 ni kwa ajili ya uwanjani. Ukipiga picha custom 2 na set zile settings zako unaziweka. Unakuwa kila ukifika uwanjani unaweka tu mode yako custom 2. Kwa hiyo unakuwa mwenyewe ndio usha register hizo information bana, nikiwa custom 1 najua hii ni mazingira yangu fulani, napiga picha kwa custom hii hapa inakubali. Kwa hiyo mwenyewe ndio una register hivyo vitu. Una register ISO, una Register shutter speed mwenyewe. Then custom 3 labda mazingira mengine, unajua bana hapa church nikiwaga nikiweka ISO fulani fulani ndio nakubali. Kwa hiyo ukifika hizo location unakuwa huna haja tena kufanya setting, ulisha register zile information. Kwa hiyo ni wewe tu kuendelea kufanya kazi. Ndio maana ya custom 1, custom 2 na custom 3. Kwa wale watu wa mazoezi, watu wanaofanya vitu hauna, au kama una rent kamera sana, nadhani hizi mode ukizifanya hamna mtu ambaye atakayezigusa. Kibongo bongo huku watu wengi hawajui hizi custom 1, custom hawajui kuhangaika nazo. Kwa hiyo ukiwa umeregister information zako za maana, kwa mfano labda kama unafanya kazi kanisani, unajua nikipiga picha kanisani na ikaga labda ISO 300, shutter speed fulani ndio inakuwa iko vizuri. Lakini kamera yako ni mtu wa kurent sana kwa hapa hapa watu, unaweza ukaregister katika mode moja pale, hata custom 3 una register hizo information zako. Then siku ikitokea umepewa mtu amekuletea kamera, labda una muda wa kufanya setting, umechelewa, unaweka kutoka custom 3, then unaendelea kupiga kazi, mambo yanaendelea. So hizi ni mode ambazo unakuwa umeziregister. So therefore tunamalizia kwa kusema wanaotumia manual mode ndo watu ambao ni wazembe wa dunia na ndo watu ambao hawaelewi sana information nyingi zilizopo katika kamera. Ila watu wengi wanaotumia hizi mode tofauti ni watu ambao wanaelewa sana, uelewa mkubwa sana wa kamera kuliko watu wa mode. So kwa kumalizia hivyo ni tunabidi tuielewe kamera deep down. So kama bado hujanielewa mambo ya shutter speed, mambo ya ISO, mambo ya nini, kuna video hapo nimeelezea exposure triangle ambacho kuna kila kitu ndani yake, na hiyo ndio key point inabidi kwanza uelewe kabla uweze kufanya hizi mode zingine. Kwa mfano hiyo mode ya manual ambayo wanakurecommend wewe unaitumia ni mode ambayo inahitaji uwe na uelewa mkubwa sana wa exposure triangle, uweze kujua shutter speed, uweze kujua ISO na vitu vingine kama hivyo. So mpaka next time, Reggie hapa.